Mambo vipi mwanamchezo wa Global TV Online? Mimi ni mshika kibendera nambari 2 ama ukipenda unaweza kuniita line 2 Mohamed Hussein. Kikubwa ni kwamba ligi kuu soka ya Tanzania bara, mchezo wa jana ambao ulimalizika kwa klabu ya Simba ambao ni mabingwa wapya wa ligi kuu soka ya Tanzania bara mara baada ya kumaliza sare ya bila kufungana katika mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons na kutangazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020. Lakini watu mbalimbali wamejitokeza kuwapongeza mabingwa wapya klabu ya Simba. Tukianza na kocha mkuu wa klabu ya Yanga Luck Eymael, yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuipongeza klabu ya Simba mara baada ya kutoa ubingwa huo. Anasema congrats to Simba for their title this season in the Tanzanian League. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga Luck Eymael. Lakini kwa upande mwingine shirikisho la mpira barani Afrika CAF wameweza kuwapongeza klabu ya Simba. Naona wameposti picha ya ubingwa ikionyesha kwamba Simba ni mabingwa na kuandika maneno kama vile congratulations to Simba kwa kutoa ubingwa huo wa ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020. Lakini vile vile wanasema kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga Luck Eymael yeye kwa sasa kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, hesabu zimewabeba klabu ya Simba wapinzani wetu, na hivyo hatuna budi bali kuwa waungwana na kupongeza kwa kuweza kushinda ubingwa huo wa tatu mfululizo. Kwa jumla kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, hesabu zimewabeba wapinzani wetu Simba, na hivyo hatuna budi bali kuwa waungwana na kuwapongeza klabu ya Simba kwa kushinda ubingwa wao wa tatu mfululizo, kwa kuwa hilo sio jambo dogo na la kirahisi namna timu walivyofanya kazi na kupambana. Amesema kwa sasa tunataka kuweka nguvu kubwa kwenye michezo ya kombe la FA ili kuangalia uwezekano wa kupata nafasi ya kucheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, alimalizia Mbelgiji huyo mara baada ya klabu ya Simba kutoa ubingwa wa ligi kuu soka ya Tanzania bara msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020. Asante kwa kuendelea kutuangalia sisi Global TV Online. Endelea kusubscribe na kupata taarifa zingine za kimichezo. Mimi ni Mohamed Hussein, kwa heri.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.